Mambo vipi mwanamichezo unanisikiliza muda huu, naitwa Naila Shomari na hii ni Global Sports ambapo tumekuletea ukweli wote kuhusiana na sakata la mchezaji Habib Kyombo. Kufuatia sintofahamu iliyoibuka hivi karibuni ya usajili wa mchezaji wa Mbeya Kwanza Habib Kyombo ambaye anadaiwa kusajiliwa Singida Big Stars na wakati huo huo akihusishwa na Simba, Global TV imewatafuta mwenyekiti wa Mbeya Kwanza na CEO wa Singida Big Stars ambao majibu yao ni haya yafuatayo.
Unaongea na Naila Shomari kutoka Global TV. Kuna taarifa kwamba mchezaji wenu Habib Kyombo amesaini katika klabu ya Singida Big Stars. Kwa hiyo kwa upande wako kama mwenyekiti wa klabu, ningependa kujua kama taarifa hizo unazo, kupata tu uthibitisho kwamba ni kweli mchezaji huyu ambaye ni alikuwa mchezaji wenu sasa amesaini katika timu ya Singida Big Stars ambayo itashiriki mashindano ya ligi kuu msimu ujao.
Na sisi tumepata tu taarifa hizo hizo kwenye vyombo vya habari tukiona mchezaji wetu amesainiwa huko Singida, lakini Habibu Kyombo bado ni mchezaji wetu, na kama unavyojua leseni yake iko kwetu na ligi haijaisha na bado tunaye, ila mengine hao tunayaona. Nafikiri tutatafuta utaratibu ambao utakuwa ni mzuri kwa kila mmoja kuweza kujua nini ambacho kimetokea hicho.
Sawa sawa. Na klabu ya Singida Big Stars labda ilijaribu kufanya mawasiliano na klabu yenu,
Sisi hatujafanya nao mawasiliano bado, na imani kama wao waungwana wamesikia kitendo hicho, basi watakuja kutufahamisha kuna jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasaidia kwenye hili.
na mmejaribu kuongea na mchezaji mwenyewe binafsi?
Mchezaji tuko naye, ndio maana hatuna wasiwasi wowote. Tuko na mchezaji, tunaendelea kuwa naye, na ni mchezaji wetu.
Na okay, sawa, asante.
Kama ulivyomsikia ndugu Mohamed Mashango ambaye ni mwenyekiti wa Mbeya Kwanza akikanusha kuwa hakuna klabu iliyowafuata kwa ajili ya mazungumzo ya kumuuza mchezaji huyo. Kwa upande wa Singida, huyu hapa CEO Muhibu Kanu akitoa ufafanuzi.
Tumeona mmemsajili mchezaji kutoka Mbeya Kwanza Habib Kyombo. Yes, lakini pia kuna tetesi ambazo zipo kwamba mchezaji huyu pia amesaini mkataba na klabu ya Simba. Lakini pia ikaonekana kwamba nyie ndio mmemsajili. Jambo hili unalizungumziaje wewe kama mtendaji mkuu wa klabu ya Singida Big Stars?
Mimi nazungumzia tu kabisa kukiri kwamba ni kweli tumemsajili mchezaji Habibu Kyombo kwa mkataba wa miaka 2 na tayari tushamtambulisha, kwa hiyo jambo lake tumelifunga. Tunaelekea kwenye kuangalia mchezaji nani mwingine ambaye tutamalizana naye haraka na tumtambulishe mbele yenu. Kwa hiyo kasajili wapi na vitu vingine huko ni upande mwingine sitauongelea. Nitasimama kwenye mkataba wetu tu ambao tumesainiana kati ya klabu na mchezaji.
Endelea kufuatilia Global TV, bado tunaendelea kulichimbua swala hili na jitihada za kumtafuta Habib Kyombo bado zinaendelea.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.